Roga. Roga roga, halo. Hii basi tangu juzi iko hivi hivi. Roga roga, halo. Unaona? Ameshika. We, hebu nakwambiaje? Hii kitu mimi nitaregesha hii. Mimi sitaki kuwa nisumbue sumbue saa yote. Mimi kila nikifanya hivi hali ya hivi, nikifanya hivi hali ya hivi. Kama mtanibadilisha mwibadilisha mwezi basi.
Mzee Majidi, mimi muda ndio sina ndugu yangu.
Haya ni mambo ya mazoea bwana. Haya we. Haya. Sumla.
Ndio maana hataki kutoka kwenye hicho kiti Mzee Majidi.
Sasa nitaondoka alafu mambo haya yafanywe na nani?
Sasa mimi nimekuja na sina muda wa kupoteza Mzee Majidi.
Haya.
Nimekuja na habari njema hapa bwana. Waikumbuka ile matatu yangu ilifanya ajali ikaumiza watu 6.
Kweli hayo mambo yamefikia wapi?
Watu wakazunguka hapa mtaani wakasema, oh, Sefu ajali matatu yake imefanya ajali, hataki kulipa watu pesa. Mimi leo nimepigiwa simu na watu wale wa insurance. Kwa sababu hizo pesa hata mimi ndio nilikuwa nikizisubiri za insurance. Sasa wale watu wa insurance wamenifahamisha kwamba wanataka kuja kulipa wale watu 6 walioumia kwenye ile matatu.
Maje maje maje. Tena ni machai kavu.
Sasa ngoja basi nisikilize kwa makini kwanza Mzee Majidi.
Kumbe ni mambo ya pesa.
Mbona ukisikia mambo ya pesa wewe kichwa kinahamaki?
Endelea. Hapo umendara. Hapo umedara Ikulu bwana. Umedara ganio.
Sasa basi mimi nimekuja kukueleza kwamba uitishe mkutano bwana. Uwape watu wote taarifa. Lakini kabla watu walipwe kuna stakabadhi ambazo zitahitajika ndio mtu ajulikane kwamba huyu alipata ajali kweli ama ni janja jamna.
Sasa
Hapa kutatakikana kitambulisho cha kitaifa, yani national ID. Sawa? Halafu na karatasi ya hospitali ya ile siku ambayo ajali ilitokea kwa wale wote waliopata ajali. Halafu fedha ndio zitakuja kugawanywa sasa.
Sawa basi na mimi niwekwe hesabu hapo.
Sasa utaikwaje hesabu na hukuumia, hukuwepo? Sasa utaikwaje hesabu?
Naweza kujifanyia accident kajigonga na pesa nikapata.
Wewe mzee acha tamaa. Mzee mwenzangu acha tamaa, acha nende zangu bwana. Itisha kikao bwana.
Haya sawa.
Itisha kikao.
Lakini mambo haya wewe ndugu yangu bwana. Mpaka tuangaliane. Mpera ni una mapera kama unayo.
Usinifanye. Mimi nimeenda.
Sawa. Haya haya.
Itisha kikao.
Sawa.
Hizi fedha zipo ndugu yangu na ni mamilioni ya shilingi.
Kumbe ukigonga unapata pesa. Nenda jisimamisha highway road. Na 10 million.
Mzee Sefu, wajua toka ile ajali yake ilipofanyika mpaka leo hajalipa watu.
Nilijua. Mlijua?
Mzee ana roho mbaya ajabu yule.
Atalipaje bwana kwanza mwenyewe?
Sasa nitasemaje Sefu ana roho mbaya wakati Sefu ndo mtu mzima yani.
Madharau tena. Ana roho mbaya yule mzee, roho chafu kabisa.
Zaidi ya shetani.
Utajiri wako mfanya vibaya yule mtu.
Sefu ni mtu mzuri sana. Yule hata alikuwa stahili kupewa ubunge yule.
Ankusaidia na nini yule? Ubunge gani?
Ana uzuri gani?
Sikiza nikwambie kwanza.
Ah ah.
Amegonga watu, gari lake limefanya ajali.
Tena si mara ya kwanza eti.
Alafu amekimbia hata mtaani siku hizi haonekani.
Wewe wasema nini wewe?
Pengine kibarua kadimika kwa sababu ya kibarua.
Mwasema nini?
Muona wapi wewe?
Mwasema nini?
Kibarua.
Sana pale nje kwake nikamuona.
Muongo wewe. Yule Sefu si mtu mzuri.
Angefaa kwanza alipe watu. Sefu amekimbia mtaani.
Si mtu mzuri yule Sefu.
Yaani mimi wewe, ngoja nikwambie kwanza, mimi mwenyewe alikuwa nioe.
Basi Sefu ni mtu mzuri katika hichi kijiji yani.
Allah.
Ha?
Alikuwa nioe.
Wewe hivi.
Yaani mimi ndio ningekuwa ile nafasi ya Fauzia. Lakini alivyo na roho ya hivi. Napiga
Korosho hiyo.
Roho korosho.
Hiyo korosho hiyo.
Waona sasa anapojipendekeza kwa Sefu.
Roho ya kutu.
Sinakwambia Sefu ni mtu mzuri.
Mbona mwamponda Sefu hivi lakini?
Hebu ambie Remo, ambie.
Amefanya mazuri gani?
Ah, mbaya mtu. Mazuri gani?
Mazuri gani aliyotenda mpaka yani sisi? Yaani gari lake lilifanya ajali, alafu turudi tumsifu.
Accident halipi watu. Ah.
semeni nyinyi, semeni
Tumsifu vipi?
Sikizeni, wacheni niwaambie, Sefu si mbaya,
nyinyi.
Allah.
hajakataa kulipa watu.
Lakini
Mwasikia?
Mwambie Remo, mwambie Remo.
Sefu hajakataa kulipa watu.
Kwa nini basi alipi?
Basi mnisikize.
Haya, ongea.
Eh?
Ongea.
Lenye makosa ngari ndio lilogonga watu.
kwa hiyo
Lakini si lake.
Ndiyo ni lake yeye, kulipa si shida.
Alafu dereva alitoroka basi.
Nani alitoroka?
Dereva huyo gari.
Wajoje kama ana shida zake zingine.
Hawa bana, hawa.
Ah, hapana.
Sasa aliyegonga ni Sefu, aliyegonga gari.
basi tuelezeni tuelewe.
Nisikizeni, nisikizeni, acha niwaambie kwa makini.
Haya.
Sefu hajakataa kulipa watu. Wenye kulipa watu ni yeye aitwaje? Ushuru, sijui ushuru, sijui aitwaje?
Hata mwenyewe pia
Insurance.
Insurance, eh.
Yeah.
Ndio yalipa watu.
mpaka kwenye kuandikiwa.
Eh?
Subutu.
Mtalipwa.
Wewe Rema.
Ah, twalipwa lini?
Wewe Rema una shida wewe. Kwani hichi chakula ukipika wewe?
Nina shida gani mimi? Kimpikwa na nani kwani?
Kitauma tu kidogo moto tumbo hichi chakula.
Lakini naona ni koroga.
Ana roho
Ngoja
Sikizeni, acha niwaambie.
kama ya Sefu.
nikwambie.
Wewe nakushuku mama.
Sikizeni, acha niwaambie. Sefu kuwalipa atawalipa.
Gari iko kwenye insurance, mtalipwa na watu wa insurance. Wasikia?
Wewe wasema utawalipa kama ile pesa ziko pale kwenye sufuria zako pale.
Wewe wajua watu wa insurance, wajua hiyo ni insurance gani hiyo?
Watu wa insurance lazima
Sasa si gari iko kwenye
Wawajua?
wawalipe.
insurance jamani.
Wanazungumza nini hawa?
Sefu ni mtu mzuri bana, nyinyi mwamwona Sefu.
Sefu yalipa nini?
Ankusaidia na nini?
Sefu mimi hata juzi nilikuwa na shida kaenda
Ankusaidia na nini?
Sikiza, Sefu si mbaya, nyinyi ndio
kuwasaidia Sefu.
Sefu.
mwamuona mbaya.
Tena mimi
Sefu si mbaya.
Shida za shilingi 100 ndio wasaidia nazo.
ngojeni niwaambie, nisikizeni.
Si shida 100 bana.
Yule Sefu mimi namshuku anatoa watu kafara.
Ah! Hapo hapo.
Mimi nina uhakika.
Shika hii nyingine tena, shika nyingine tena.
Milo naipinga
Kweli.
Na hii nyingine nigonge.
kabisa mimi.
Wewe wajuaje kama mtu watu kafara?
Ametoa watu kafara. Kwa nini asilipe?
Kafara. Kafara hiyo.
Jamani, kuwalipa atawalipa.
Kafara hailipwi.
Mwajua bei mihogo hii inavyopandwa? Kwamba mwiko. Na hajafunga mtu choo hapa na mihogo yangu. Napanda mihogo hapa kila siku, kazi ni kukatakata majani mkenda pika. Funza mgeni. Haina haja kudanganyana bwana. Ala. Mihogo hii. Pumbavu mtupu.
Nimona mrembo mimi na gwirwani haya. Birux.
Ah, mzee Majidi.
Birukia.
Haya.
Hali yako?
Nashukuru bwana. Mkunani mbona wararua rarua na msituni huko?
Njia hii nimeipeza sana.
Ah, ni kweli.
Zamani tangu waishi hapa lini wewe?
Ah, kitambo kama.
Maana hapa ndio shambani kwako.
Napanda bei siku hizi. Naishi Brigadier Estate.
Wa.
Pale kula kumwaya.
Lakini kiwezekewezeke ndio iliyokuwa nyumba yako hii.
Imekezeka bwana. Waizi ni wengi, wanibia paka muhogo hapa.
Ala.
Waizi wanibia mihogo hiyo yaibu.
Naona au kuna nanio ile newaze. Mkanjo ama ni upi ule?
Ah, wazeka vibaya. Hivi usahau kama kuna mgomba wa ndizi hapa.
Migomba bado ni michanga, manga kozangbe, I don't know.
Ah, ni kweli. Haya, bado watu wanaiba babu, wanaiba hapa. Na hajafunga mtu mikojo hapa. Na hajafunga mtu hapa.
Huu mkanju ni mchumba huu. Ni mlumao, ni mlumao.
Ni mchungwa huo. Haya, kunani mbona naona toka na huku? Kuna mapya.
Mimi sikosi.
Haya.
Kuna yale mambo ya Sefu aligonga watu. Na yakumbuka
Ah, ile ajali ilitokea.
haswa
Hiyo ajali imeharibu paka miti yangu hapa.
ndosa. Nimekuja kukuambia kwamba huo mkutano unafanyika leo, na wale waliopata hiyo ajali wanapewa pesa zao pale ofisini kwangu na watu wa nanio
Haya. Leo. Leo. Na hao waliokufa pia watakuja.
wa
Waliokufa watakuja.
mtu aliyekufa hawezi kuwa pale.
Mbona pene nusu nusu jamani? Na hiyo ajali ilipotokea mpaka miti yangu iliharibika huko. Wale waligongwa kule, mihogo yangu yote ikaenda upande mmoja.
Sasa habari nimekuja kuletea Birukia ni hiyo.
Ni hiyo. Basi sawa sawa, kama ni hivyo nitakuja.
Uwe hapo usikose.
Nitakuja kushuhudia hapo. Nitakuja. Watu walipa ngapi ngapi mzee Majidi?
Kuanzia 300,000 mpaka 500,000.
500,000.
Wa mwisho kabisa atakosa 800,000.
800,000. Watapewa hapo hapo.
Hapo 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 kwangu. Kwa hiyo nanio mahali nafanyia kesi hapo.
Sasa hizo pesa za peano na mimi natafuta mboga za majani hapa. Wacha ikae.
Wewe Birukia. Hey! Ayo, yule ashajivunja shingo yule. Birukia! Hizo pesa sijatoka unataka kujiua. Hebu angalia wewe. Sasa akimbiwa na nini huyu naye? Sasa hapa hata nitamchukulia namchukulia nini huyu bwana? Huu ni mnanio, ni mpera hujakuwa. Huu ni mchungwa sijui ni mwembe bado ule bado. Hiki kibanda nikivunje. Ngoja nipondoke hata tunakatana huku. Paondoka haina haja tena. Pusi kabisa huyu.
Hakuna kwenda Sefu, nakwambia hakuna.
Sasa nisiende vipi? Nisiende vipi?
Sefu, wewe ni mume wangu sawa?
Kwa hiyo hebu achana na mimi bwana.
Hakuna kwenda. Ati niache.
Huko njiani tusishikane shikane bwana njiani.
Hey, umekuwa unayo nguvu eh?
Mimi ni haki yangu kulipa.
Siku hizi nimekulisha siku hizi.
Ngoja, ngoja. Watu wamefanya ajali kwenye gari yangu, umeshanisikia?
Hey. Hey.
Hebu nisikize basi.
No.
Watu wamefanya ajali kwenye gari yangu, sawa eh?
Eh.
Mimi ni haki yangu kuwalipa wale fidia kwa sababu wameumia kwenye gari yangu.
Oh, wale wa sikiza, sikiza. Hey, sitaki kusikia.
Unaniambiaje nisiende sasa? Wewe usinipigie kelele barabarani bwana.
Sikiza, wale wako kwa mochari hawana nini insurance?
Ala? Hawana nini?
Hawana insurance ya kulipia.
Hawana nini? Hawana nini?
Eh?
Insurance mimi ndio nitawalipa wale insurance.
Sikiza, sikiza Sefu.
Umenielewa?
Hapa tumefikia.
Wewe usiniletee mambo yako bwana.
Hey, tulia baba.
Wewe una nini wewe?
Sikiza. Una nini? Wewe una akili kwanza?
Na wazimu mimi.
Wewe una wazimu Sikiza, Sefu kwanza, hebu sikiza.
Wewe mwanamke jiangalie wewe.
Wewe mwenyewe unajua ndugu yangu CK mkubwa wetu alianguka mpaka akaumia kiuno.
Wewe mtoto wewe. Kwa hiyo nifanyaje? Kwa hiyo nifanyaje mimi?
Hujapeana fidia sijui insurance.
Ili iweje fidia, ili iweje? Kwani alianguka na gari yangu?
Alafu leo hii unaenda
Wale naenda kulipa insurance ni watu ambao wamepata accident kwenye matatu yangu mimi Sefu.
hey, matatu yako.
Ndio naenda niwalipe.
Matatu yako.
Wewe nini bwana? Wewe kitu kama uelewi, uliza kwanza uelezewe, usije
Kwanza wewe mwenyewe uko na sitaki hiyo. Hata wewe unajua gamia yangu gamia.
wewe wapi wewe mwanamke, mbona wapenda kunitia headache mimi wewe?
Hey! Wewe Sefu na nini laki hebu sikiza.
Nini sasa?
Sikiza. Hiyo gamia yangu wewe mwenyewe unajua ilivunjika mguu, hukulipa.
Ili iweje? Ili iweje? Ili iweje ngamia yako ili iweje?
Nataka pesa. Mimi hiyo pesa nipe mimi.
Pesa sina mimi.
Hiyo pesa uko nayo unaenda kulipa fidia ati matatu.
Pesa mimi sina na pesa sikupi.
Utalipa. Hakuna kwenda basi. Twende zetu. Hakuna kwenda.
Wewe una shida gani wewe mwanamke wewe?
Hakuna.
Wacha mimi nenda nikamalizane hii swala.
Arba arba hangu arba.
Arba nini? Arba nini?
Sasa انت مر عندنا صعبة.
Usiniharibie siku.
Nitakuharibia mpaka utalala kitandani.
Usiniharibie siku. Usiniharibie siku.
Twende.
Una shida gani wewe mwanamke wewe lakini?
Utaenda mutaenda. Twende. Sawa. Si mimi pesa alafu na twende nyumbani.
Hebu niwache bwana.
Twende nyumbani. Umekuwa wazimu. Umekuwa wazimu. Ni nini?
Nisikilize mke wangu nikwambie, ushasikia?
Nikusikize nini?
Ngoja kwanza taratibu. Mimi bwana sina pesa. Kampuni ya insurance ndio inakuja kulipa wale waliopata ajali kule pesa.
Kampuni wewe ni Uhuru Kenyatta.
Umeshasikia? Hebu ngoja nikueleze.
Wewe ni Uhuru. Kampuni, ai, umechizika wewe una nini? Wewe mimi sitaki kuchwa twende. Hiyo ni unanibembeleza mimi. Twende. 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 Twende.
Ah, leo nakuaminia. Kila mzito bana.
Wanaamini na nini? Eh? Mama, usinione hivi
Leo mood zako mbona zimebadilika hivi?
lazima zibadilike. Leo nimeamka niko na raha sana na mwanangu, mimi nakwambia ni stress ndio zinafanya mpaka ninywe mnazi. Lakini sasa wewe kilichofanya ni hivi, mimi naweza kuwa fresh siku zote.
Ah.
Lakini wewe sasa mwambie mama, asinipeleke mbio.
Ah. Ah. Kama ni hivyo mimi nabonga naye frembo frembo.
Eh?
Frembo frembo.
Hotela. Hotela.
Mama,
Haya, nakuja na mapya. Nakuja na mapya.
Yeah.
Nakuja na Mariam, nakuja na mapya.
Wewe si nacho umeenda chukua mboga, iko wapi kikapu?
Nakiacha shambani, nakuja
Aya, sasa ndo tusikule leo usiku nyanya, mbona sasa uko hivi?
kula mtakula kumwaya, kula mtakula kumwaya.
mtakula kumwaya na kikapu umekiacha.
Ati
Natoka shambani nikakutana na mzee Majidi, akanipa udaku.
Eh.
udaku tena.
Mnakumbuka kuna ajali ilitokezea, ajali ilitokezea hapa, ile
Ah.
Ajali gari ya Sefu.
ya gari ya Sefu. Simwakumbuka kuna ajali ilitokezea.
Tutakumbuka lakini
Watu walipwa leo.
Mimi
Watu walipwa leo, watu walipwa leo. Nkasikiza, nkaangalia, nkaona tukiwa pumbavu hapa tupati pesa hapa.
pesa jamani, mwapenda pesa?
Wapenda nini wewe? Wapenda kula? Jinga.
Mi kula, ah, frembo kukula.
Sasa ni hivi Mbotela. Hakuna kupoteza wakati hapa. Watu wandalipwa kwa mzee Majidi. Wote, wote walipwa huko. Waliopata ajali wote walipwa huko.
sasa mama anishangaza, sisi tukalipo kwa mzee Majidi tumepata ajali sisi.
Ndio nikanunua hizi.
Ameenda cha kikapu akanunua mama mavitu haya.
Natoka pale shambani nikaenda nunua hizi. Nitaka niwafunge.
Za nini?
Ngoja kwanza nikiwafunga hii sasa ndio baadaye mkienda kule semeni pia nyinyi mlipata ajali.
Lakini nyanya, mimi nenda dukani leo, nituma mahamra asubuhi. Naenda kuangalia kule ninaonekana kila mtu watu wote ninawasalimia. Sina kitu kwa kichwa.
Ah, kazi rahisi.
Mimi nilikuwa sawa.
Waambie ajali nitokea online basi watajua.
Ah, mama.
Siku hizi mambo ni online. Sawa? Ah, ngoja ngoja nitaka niwafunge hii.
Online na kwa ndio maana ana tabu.
Mkifika pale lieni. Pigeni nduru. Ndio niwafunge.
Ah, machozi yangu nyanya, machozi yangu.
Sasa sisi tunajua ni gari gani mama, sisi hatujui ni gari gani, hatujui ni ajali ifanyika wapi.
Watataja wenyewe pale.
Wasikiza, sikiza nyanya. Ona hizo pesa tukizipata ningefanya frembo mimi.
600,000 mama, 600,000,
Laki ngapi?
Nataka mbuzi
600,000.
Ah, sikiza.
Kila mtu 600,000.
Ngoja, laki ngapi?
600,000.
6.
600,000.
Kila mtu.
Mariam, it's a
Eh. Ah, ngoja, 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 ndio kufunge ndani. Nataka niwafunge ndani.
Nyanya, lakini ujue nikifanya hiyo dili nataka mbuzi.
Ngoja. Mama,
Mkifika pale mwambieni kabisa
zangu ni 200,000, zangu ni 200,000.
Nataka mbuzi.
mlipata ajali.
Ngoja niwasaidie.
Ndio kufunge ndani, ndio kufunge ndani. Ndio. Tusionekane hapa ndio tukaambia tutafanya dili hapa. Ingieni ndani wafunge.
Ah, 600,000.
600,000 nakwambia, 600,000.
Ah, mwanangu frembo. Hey!
Mariamu kwa wapi?
Fanya ujanja.
Naja.
Oh, nasahau.
Kafara ilipwi.
Lakini yeye amegonga na amekimbia.
Haya.
Yataka damu.
Ewa.
Yataka damu yule.
Nani?
Mtu mbaya kaa nini yule?
Mimi
Mwingine
Hebu.
nalipia hilo.
Naam.
Hali zenu salama.
Nzuri.
Naona mnakula tu wenyewe.
Twashukuru. Ah, tuko sawa.
Wewe mzee sikwambia hata karibu kwanza.
Wewe aliyokuambia mimi nina njaa nani?
Ah, mwenyewe maneno tu.
Wewe fanya adabu yako.
Kila anayekuja hapa yuaja kwa sababu ana njaa. Wewe unapata nini mzee Majidi?
Ndio maana mkwenda kana kipapatiwa. Angalia fala yule alivyokaa na mtoto mzuri pale.
Kwani ilikuwa ya kuuma tena? Ya muuma mzee.
Mzee Majidi, ngoja nikwambie.
Funga mdomo wako kwanza, na maneno nataka niseme hapa.
Unajua tukuheshimu mzee.
Haya sema.
Tuheshimiane hivyo hivyo. Sawa sawa.
Ofisi za
Kesi za sijui ndoa za nini ha basi.
Hii wayalia tu ni nanio ni chief commander.
Alam.
Sasa pana mkutano ambao unafanyika leo. Patakuja mtu wa Waterfly ambaye atakuja kupeana zile pesa.
Waterfly yenyewe.
Nanio.
Ngoja mzee Majidi. Unasema nini?
Wale watu wa kutoa pesa.
Waitwa Waterfly.
Wa CDF nini?
Sasa.
Hapana, ni insurance. Mzee Majidi bana.
Kumbe mwerevu pumbavu wewe. Hivi anavyosema huyu ndio hivyo hivyo.
Unajua alikuwa anaona amenitukana.
Sasa sikizeni, mkutano ni hiyo time. Sawa sawa?
Sawa.
Mtu asikose kabisa.
Kuhusu nini nawe?
Wale waliogongwa. Mbona nyinyi kama ambaye hamuelewi?
Tueleze
Tunataka tuelewe vizuri. Waliogongwa na gari ile.
Sasa hao waliogongwa, tuelewaneni. Waliopata ajali na gari ya Sefu, mtu wa Waterfly anakuja aje kutoa pesa Insurance.
Leo leo.
Sasa mzee Majidi, naomba kuuliza swali. Hiyo ajali ilifanyika lini?
Ajali? Ajali ilifanyika ajali ama ulikuwa wataka vipi?
Yaani hiyo ajali ilikuwa lini?
Siku.
Mwakwepesha kwepesha.
Ni ajali hii.
Kwepesha kwepesha tumjua huyu. Nyinyi mara moja.
Sasa Mimi sina muda wa kupoteza hapa. Nyinyi mnaonekana hivi mnavyozungumza hakuna alioumia hapa. Maana kama umepatikana na balaa hiyo, huwezi kuwa na maneno mengi.
Wanalalamika walipwi.
Kabisa.
Mzee Majidi.
Wewe kwanza mbona una maswali mengi sampuli?
Tumpatikana balaa huko.
Unauliza maswali mimi babako. Kwanza nikumbushe diwani.
Mzee wa kijiji.
Ah, chup, diwani wewe.
Si mzee wa kijiji wewe.
Waitwa nani wewe? Nauliza kitu.
Ngoja mzee Majidi.
Ngoja.
Chakula tumeilipia hii.
Tafadhali. Tulia mama.
Njaa.
Wewe waitwa nani?
Mimi naitwa Ali.
Baba Bendiani.
Salimu.
Shenzi. Wewe ni mtoto wa Salimu?
Eh.
Yule aliyochemsha pesa akapikia sima, supu yake sio?
Kuna makosa gani?
Yeye baba yako nilimfanyia kesi na pesa zangu hakunilipa wewe.
Oh.
Sasa nimekumbuka huo mdomo wako leo utafika mwisho.
Kabisa.
Leo wewe usiponipa pesa zangu, baba yako ndio atakayenipa hizo pesa.
Ah, wewe. Hiyo kazi yako wewe na baba, si mimi.
Si huyu.
Mzee Majidi atamana naye huyo.
Hakuwa. Cha baba hakuna cha watoto huko ndani.
Ngoja wewe.
Heshima yangu narejesha hapa kama una njaa
Nenda naye.
Wewe, hakuna ambaye namdaya. Simama simama.
Nenda na heshima yangu.
Wacha.
Sahani zangu zitachapwa hapo.
Wacha.
Sahani zangu zitachapwa hapo.
Kale hiyo nyama.
Na nyama mfukoni.
Leo ndio utakwenda nijua. Na nyinyi time ni hiyo hiyo.
Sawa Mzee Majidi.
Karibu mzee Majidi.
Naangalia kama kuna watu kwanza. Hapa kuna watu. Kwa sababu kuna watu hapa wanaangalia angalia wakajua biashara hii ishaingia hero. Kuna mtu. Mbotela? Ah, ndoni hakuna mtu, hakuna mtu ndoni, hakuna mtu. Ndoni. Usitoke namna hiyo. Ukitoka mahali rejea ndani, rejea ndani, rejea ndani.
Nyanya nao kazi.
Toka kama mgonjwa, jinga. Toka kama mgonjwa. Haya. Come out. Shika kitu. Toka namna hiyo. Haya. Namna hiyo. Mbotela, utokwe na jasho. Ukifika pale tokwa na jasho.
Okay.
Ukifika pale Mariamu, shika hapa. Ushasikia? Ngoja nikwambie, mbona mtakushindana mimi sasa? Shika kichwa na msinitaje. Msiseme ati oh msinitaje. Mkifika pale, ngoja haijaruka haija. Pole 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 pole. Mkifika pale, shikeni kichwa. Wewe piga nduru. Woi! Kila mmoja atakuangalia wewe. Msicheke, msicheke utakuta wapi. Mbotela, huu mkono wako si umeumia? Guchia. Nenda hivi.
Sasa naguchiaje? Naweka mkono peke yake.
Mtu ameumia mkono nyanya.
Mimi nimeumia mkono.
Haya, pole pole basi.
Pale nitashika.
Haya, nkwisha sasa, nkwisha. Mkifika pale mimi nitaangalia, nitakuwa nawaambia wale wanangu wameumia, walipwe. Wewe 600,000 600,000. Itakuwa ni laki ngapi? 600,000 mara mbili. Sasa
Milioni moja na 200,000.
Si milioni ni 600,000 na wewe 600,000 milioni kutoka wapi? 600,000 600,000. Ukizitanganya 600,000 mbili hizo.
500,000 ni milioni moja.
Haya. Sasa mkifika pale kasirikeni. Kunjeni sura. Hebu kunja sura ya maumivu. Hiyo ni ya kuomba mkopo. Kunja sura. Fanya hivi.
Ishara maumivu. Sanamu huyo. Fanya hivi nakwambia, kasirika, fanya hivi. Kunja macho, funga macho. Haya, namna hiyo. Hakimbieni mara moja.
Sawa,
Nenda pale kwa mkono kwa hivi. Tingishika kabisa, tokuwa na jasho Kama dede.
kama dede.
Sasa haya, twendeni pamoja. Ngoja mfunge mlango kwanza. Nataka tuenda sote mpaka hapo. Haya. Sasa kofuli kwa wapi? Mbotela? Kofuli kwa wapi?
Ah, yakalapo ndani kwa draw.
Hamna neno, hamna neno, hamna neno. Tavunja na hii. Tulikuwa wana sayansi zamani. Atakayekuja haya. Nyanya hayuko, amekimbia toba. Hakuna atakayeingia.
Cheki mwanangu dude ile mwanangu kama maupio ili mwanangu size yetu mwanangu unajua?
Mwanangu
Ili kwanza kune nini fresh yake alafu masambusa nini pale atatuachia ni tunajua tena zitu za kisala.
Pishani nini?
Mwanangu vipi Sefu bana?
Ngoja nini Sefu wewe?
Nini? Sasa mtakaje barabarani hapo na watu wanapita hapa?
Mwanangu
Ha?
Wewe nakuona mtu apsha mtengo wa utosi
kamanda.
Nimemtangua tosi vipi? Nyinyi mnasimama vipi njiani mahali ambapo watu wanapita hapa?
wewe. Inuka mwanangu.
Aniwayo mwanangu mguu
Acheni mambo yenu bwana.
Yaani Sefu wewe ulivyo na adabu na heshima huu mtaa, yani hata ukipigania president sisi twakupatia yani.
mwanangu.
Wajua? Wajua?
Ngoja nikwambie kitu kimoja Sefu. Yaani Sefu wewe wapita mwanangu, wanibwaga, angalau sasa siwezi tembea ndugu yangu.
Aha. Utasimamaje njiani mahali watu wanapopita?
Huyu mgonjwa huoni kama mguu wake mbovu?
Mi mgonjwa, hata mguu ulikuwa mimi naenda hospitali hivi hatuna hata mapeni.
Alipata ajali mwanangu.
Huyo alipata ajali wapi huyo?
Barisheba. Mimi nilipata ajali Barisheba pale kwa mzee Hamisi yule wa samaki kwenye ile barabara. So wajua si mihangaiko yetu yale barabarani. Trakta ikaja mbio ile kutengeza barabara ikanirusha, alafu ikaenda zake.
Sasa kilichowasimamisha hapa njiani ni kitu gani?
Alafu sasa mwanangu, nasikia wewe yani uko na full deal, watu wote wa kugongwa nini wa maajali, yani wewe full hela yani walipa watu.
Wacha hivyo kamanda.
Tulipe sisi sasa.
Kamanda, juzi kuntokea ajali, nasikia gari ile ya Sefu impata ajali, watu hakuwalipa huyo.
Ayo walipa si hela shakuja.
Ubaki hakuwalipa.
Sikilizeni bwana, sikilizeni, msinipotezee time. Kama hakuna jambo la maana la kuzungumza na mimi, wacheni endelee safari zangu. Sawa sawa, eh? Sina muda wa kupoteza hapa.
Sasa sisi
Kama mwataka pesa, unavyosema kasijui ajali, sijui umegongwa kwa mzee Hamso, sijui nini Barisheba. Kama mnataka pesa, nendeni kwa mzee Majidi, pale ndio pesa inagawanywa na afisa wa insurance. Mimi sitoi pesa.
Haya, fanya kazi yako ma.
Wapatie pesa zao, Sefu atakoma mwaka huu. Gonga watu kifa tu barabarani wakiumia, watoto waumia namna hii.
Mr. Masud, Your details are correct and confirmed.
Yes.
Please sign for me here.
Asante.
Na nyinyi mnyolewe vizuri. Ndio maana msumbufu tu.
Nitawasainia.
Huu mtaa nitakuwa nakataa mambo hii. Haya, chukua pesa hizo, usende kununua tembo kapepatie mama.
Sasa huyu ampata Mzee Majid.
Eh?
Huyu ampata ajali wapi? Ama nizo nywele ndio ajali?
Mimi naumia mfibi.
Eh.
Oh.
Your claim is 100,000.
Ana phobia huyu.
100,000 hiyo.
I hope you're satisfied.
Yeah, thank you.
Okay.
Haya. Ndo Mbotela, saini hapa.
Mr.
Mama, bado huyu wangu hajapata, pia hawa.
Majid.
Sainie mama.
Bado hawa mbona mnatoa mapeni kwa ubaguzi?
Hawajalipwa hawa.
Angalieni hawa nao.
But I think I'm through.
No. Through wapi na hao ndio wako through hawa?
I've finished. I'm supposed to leave.
Hawa washaumia, huyu aliumia mkono huyu. Gari ni ya Sefu. Mariamu wangu pia ameumia. Gari ni ya Sefu. Hamjawalipa. Angalia hapo kwenye kitabu.
Hebu angalia tuasianze kuletea tabu hapa.
Kwani wanaitwa nani?
Huyu aitwa Mbotela huyu. Na huyu aitwa Mariamu. Huyu alianguka na ile gari akapendukiwa, matairi yote akamwangukia yeye kwenye mkono. Huyu naye gari liregea nyuma hivi likabingiria ikamuumiza mbavu.
Liko eh?
Au majina sina.
Mbona peana pesa kibaguzi? Wape hawa?
Hebu tufanye makini basi.
Namna gani bwana?
Kwani walipata ajali tarehe ngapi?
Hawa walipata ajali hawa. Waulize.
Tarehe gani?
18.
Semeni haraka sikie.
Sasa mbona umechanganyikiwa?
18. Si walipata ajali mama hawa?
Ah, mlipelekwa hospitali gani?
Mimi ni Aga Khan.
Makadara.
Hawa wananichanganya na
Waliumia hawa, kukuchanganyaje msichana wewe mbona utakuta tabu?
Nyinyi hamsema nini wakandarasi hapa?
Gari gani? Gari gani?
Lori.
Si lori nani waambie nini kitu lori nani wapumbavu nani?
Sasa muona? Mzee Majidi inaonekana ni wezi, wanataka kuibia kampuni.
Sikiza bwana, sikiza mamake. Wapatie pesa hawa watu.
This is an offense. Wanaweza kushtakiwa wao na wakafungwa.
Naona hivi anavyosema huwa.
Sina stakabadhi zozote zao hapa, sina majina yao, sina chochote.
Nani? Nani ashtakiwe?
Si nyinyi hapo.
Mama ndo alifanya hayo mambo yote. Hii ni mpango wa mama.
Niliwaambia saa ngapi?
Shtaki peke yako.
Niliwaambia saa ngapi?
Wewe.
Niliwaambia saa ngapi nyinyi wajinga? Niliwaambia saa ngapi muumie?
Kirukia.
Hata wapumbavu niambia saa ngapi? Sikuambia.
Mzee Majidi, haya mambo ndio uyashughulikie.
Wamekuja wenyewe kaniambia bibi alikuwa nimeumia, nikamwambia mtalipwa kule, Sefu apeana pesa kule. Siwaambia, hata siwajui kwanza mzee Majidi.
Unaona sasa balaa yako hii?
Siwajui hawa.
Kwa nini wewe ufanye hivi watoto lakini?
Na nyinyi kwa nini siwalipe watoto?
Wewe ni msasi wa vipi wewe?
Wewe mama,
Hawawezi lipwa maanake hawakupata ajali yote, inaonekana wazi wao ndio wamekimbia.
uko na mtoto?
Mtoto ninaye,
Ungekuwa ni wewe mtoto wako ameumia, angelipwa singelipwa?
wala siwezi kumfunza mwanangu mimi kusema uongo.
Ngoja kwanza.
Wewe Birukia, Birukia.
Ngoja kwanza, jibu swali langu bado. Ingelikuwa ni mtoto wako mzee Majidi ampata ajali, mngemlipa msingemlipa?
Amlipa nini? Anaenda sika tu basi.
Kwako utalipa?
Siwezi lipa maanake hajapata ajali yoyote.
Jinga. Pesa ya serikali mwalifanya mchezo hapa.
Wewe.
Hebu nipatie faili yangu mimi.
Na hakuna.
Leta faili yangu.
Huyu hebu mzuie. Huyu mwanamke naye yuko soft kweli pamba. Wewe Birukia!